Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba King Kiba ameufuta wimbo wake mtandaoni masaa 4 baada ya kuachia video ya wimbo huo wa Hela. Hii ni baada ya kushambuliwa vikali na mashabiki wake ambao wengi wameuponda wimbo huo kwamba ni mbaya na ni wa muda mrefu, yani umetoka muda mrefu, kwa nini yeye anakuja kurudia kitu ambacho Alikiba pengine aliona sio kizuri, akaamua aufute kwenye akaunti yake ya mtandao wa YouTube. Na wahenga walisema muda ni ukuta, hauwezi kushindana nao, na hii inakuja kujionesha hata katika maisha ya kawaida. Kadri muda unavyozidi kwenda, vitu kama mitindo, teknolojia na hata ladha ya muziki nayo inabadilika, lakini sio kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kama mwenyewe anavyojiita King Kiba. Alikiba bado anaamini kuwa nyimbo zake za zamani alizowahi kuziacha, iwe kwa kuzivujisha au kuziachia mtandaoni kwa muda huo, zinaweza kutumika tena na kuhiti, jambo ambalo sio baya kwa msanii, lakini kwa mtu mkubwa kama Alikiba huo tunaweza tukasema ni uvivu, kwa sababu watu wengi wanaamini Alikiba ana uwezo mkubwa. Sio kuamini tu, wote tunajua Alikiba ana uwezo mkubwa, iweje aje aanze kurudia nyimbo za kipindi au nyimbo ambazo zimepita? Kama huu wimbo wa Hela ni wimbo ambao umetoka tangu mwaka 2015, yeye leo anakuja kuutoa, jambo ambalo linaweza likaleta picha tofauti kabisa na uwezo wake, kwa sababu ana uwezo wa kuandika, kuimba. Kwa nini aweze kurudia wimbo, kitu ambacho unaweza ukasema sio kizuri kwa msanii mkubwa kama Alikiba. Hebu turudi nyuma kidogo. Alikiba kwa miaka mingi alikuwa kimya kwenye muziki, lakini mwaka 2014 aliporudi kwenye game na kuanza kutoa nyimbo kama Mwana ambayo alitoa 2014, Chekecha Cheketua mwaka 2015, Aje mwaka 2016, Seduce Me 2017. Watu wengi walianza kumuelewa na aliongeza mashabiki wapya ambao kwa miaka ya 2006 wakati anafanya vizuri wengi wao walikuwa bado ni wadogo. Kutokana na ukubwa wa nyimbo hizo alizoachia kwa miaka mitatu mfululizo, mashabiki wengi wapya walianza kumfuatilia na kuamini kuwa wapo upande sahihi, lakini sio kwa mwaka huu. Kumbuka kuwa Alikiba mwaka huu katoa nyimbo kama Maumivu Padei, katoa wimbo kama Hela ambayo amefuta sasa hivi, na mwingine ni Mvumo wa Radi. Zote kazitoa mwaka huu, lakini mapokezi yake yamekuwa ni madogo sana, huwezi ukafananisha na ukubwa wa wimbo kama Aje ambao amechukua tuzo kibao kupitia huo wimbo, au Mwana, wimbo ambao umemfanya Afrika nzima amtambue kwa muda mfupi ile ndani ya mwaka 2015. Na pengine huenda asiwe yeye peke yake aliyetoa nyimbo za kawaida au mbovu kwa mwaka huu, lakini tunamzungumzia yeye kutokana na ukubwa wa jina lake. Of course Alikiba ana jina kubwa kwa Tanzania. Nyimbo kama Hela na Maumivu Padei zote Alikiba alishawahi kuziachia mtandaoni miaka ya nyuma na zimesikilizwa hadi watu wakazichoka. Sasa ni uvivu gani hadi akaamua kuziachia tena, ile hali anajua muziki wa sasa unahitaji ubunifu wa hali ya juu ili usikilizwe zaidi, na sitaki kuamini kwamba yeye ameishiwa au pengine amebanwa na majukumu mengine, kwa sababu kila mmoja anaona sasa hivi Alikiba amesha saini mkataba na klabu ya Coastal Union ya Tanga kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ndani ya msimu huu. Kwa jinsi muziki wa sasa ulivyo kiushindani, Alikiba asitarajie kama atafanya boko au kutoa wimbo mbovu basi mashabiki wake wataacha kumshambulia, kwa sababu kwa sasa hivi kila mtu anahitaji muziki mzuri ili aweze kuridhika. Na kufuatia basi kuufuta Alikiba wimbo huu, watu wengi mtandaoni wamemshambulia, na nina baadhi ya maoni ya wadau hapa. Huyu ni anajiita Official Kisimbo, yeye kutoka Insta amesema kiukweli umetukosea sana mashabiki wako, na unavyoelekea utapotea kimuziki. Tuambie moja, kama unataka kuacha muziki bora uache, tujue moja, maana sisi ndio tunapata tabu bro. Mwingine aliye comment ni Lakiz Starboy, yeye kasema we jamaa na shabiki yako namba moja, ila hii nyimbo kaka umezingua, nenda na wakati. Huwa sitoi comment hata kama unakosea na kukubali sana, ushauri tu bro, hizo nyimbo za zamani zilikuwa ni nzuri, kwa zamani zilikuwa ni nzuri, kuzirudia kwa sasa kama project za kibiashara nadhani haitasaidia kitu bro. Mashabiki wengi wanafikiri kama mimi. Mwingine ni Evaristi Chahali kutoka Twitter ameandika honestly, nadhani King Kiba is overrated. Ana kipaji cha hali ya juu, lakini sijui tatizo ni management au uzembe wake mwenyewe. Labda aelekeze nguvu zaidi kwenye soka Naongea haya kama Team Kiba. Mwingine ni Emmanuel Raisi, King umeyumba mzee, wakati muda huu hukutakiwa kutoa ngoma ambayo tayari audio ilishasikilizwaga kitambo sana, ila sema nini, tunaishi nao. Mwingine aliyecomment ni Mpasuko, jamani mimi Team Mondi, lakini kusema ukweli Alikiba unazingua sana, analeta mazoea na muziki. Mimi naamini Alikiba ana uwezo mkubwa kwenye muziki na namshauri pia watendee haki mashabiki wake, kwa sababu hao kama walivyoona maoni hapo ndio wanaumia zaidi. Na akumbuke kuwa Alikiba licha kwamba ana uwezo mkubwa sana kwenye muziki na kila mmoja anauona uwezo wake kwenye kuandika mashairi, lakini akaye akijua kuwa hard work beats talent. Kuna watu ambao hawana vipaji kama yeye, juhudi zao ndizo zinafanya mpaka waonekane wako bora kwenye muziki, lakini ukija kwenye kipaji, Alikiba ana kipaji kikubwa sana, na naamini hata wewe mdau pia unaweza ukaacha komenti zako hapo chini. Unaoneje kwamba Alikiba ni ishara kwamba ameishiwa au pengine ni mazoea, anafanya kazi kwa mazoea tu kwamba mimi nishakuwa na jina kubwa basi siwezi kuumiza tena kichwa, na ndio maana anatuletea nyimbo ambazo pengine zimeshatolewa kitambo, anakuja tena anaurudia wimbo, anakuja anafuta. Toa maoni yako hapo chini, na usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 hapo chini, na pia usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Tunatumia jina la Bongo5. Langu jina ni Godfrey Mgala. Stay updated.